Hujambo na karibu. Katika juhudi za kuhakikisha mazingira safi na salama, wananchi wa wadi ya Uthiru, kaunti ya Kiambu, walijitokeza kwa wingi kushirikiana katika usafi wa kila mwezi ulioandaliwa na Uthiru Mazingira Watch. Tukio hili lilifanikiwa kwa kiwango cha juu na liliungwa mkono na viongozi wa serikali na jamii kwa ujumla. Hafla hiyo iliyohudhuriwa na waziri wa mazingira Mheshimiwa David Kuria.
Na hao nani Kifagio, endelea na hizo kazi eh? Asante sana kwa wala njui, mimi naitwa David Kuria. Kwa hivi sasa mimi ni waziri wa mazingira Kiambu County, chini ya gavana wetu Wamatangi, na sitasema mengi kwa sababu mengi yamenenwa tangu asubuhi mpaka saa hizi, lakini ya kwanza ni kusema asante sana kutoka kwa roho yetu na ya gavana. Hii kazi tulianza, lakini hatukuwa tunajua itaenda namna hivi. Ilikuwa imevivia the what we call clean up day, lakini vile nimekuja hapa Uthiru Kabete nimeona ya kwamba gari na moto na mumeileta hiyo moto watu wa Uthiru, tumefurahi sana. Kitu ya pili ningesema ni ya kwamba ile ushikano tunao ama partnership ambayo tunayo na Kifagio, CHP, department yangu ya environment na watu wote tunastahili kuidumisha, na ni nzuri sana kwa sababu tumefanya kazi vizuri. Niseme ya kwamba nimetembea na nianze kusema ya kwamba hapa tumeona mmeanza kufanya kazi nzuri. The first time I came here it was very dirty. But today I'm very excited that ya kwamba kumekuwa na usafi, na hiyo tutafanya. Wakati nilikuwa nazungumza asubuhi, kuna watu walikuwa wanasema ama walikuwa wanasema ya kwamba lazima tuende Rwanda kuangalia vile usafi unadumishwa, lakini nasema ya kwamba Rwanda ya Kenya ni Kiambu, si ndio? Si tutaifanya hivyo vizuri tukiangazia na tukiweka kwa moyo zetu, tu own up kama vile Kifagio na hata nyinyi CHP vile mumeown the other side, tuki own this, Kiambu will be clean, na watu watakuja wakitoka dunia zingine kuja kuangalia hii kazi. Lakini jambo ya muhimu ni kwamba we mwenyewe kwanza u own before you tell the other person. Alisema asubuhi na anatukumbusha maandishi matakatifu ama maandiko. Cleanness is, and that is true. You first clean your heart and then you clean your environment ili tufanye kazi nzuri. Kwa hivyo kwa niaba ya governor na kaunti mzima tumefurahia na tunasema ya kwamba umeongoza Kabete. I'm very excited. I like to also to single out the leadership that has really made it to be here. Pastor Mwendi, tumpigie makofi huyo pastor.
Yes, sir.
Amejaribu. Tumpigie, na ninataka aseme jambo moja tu kusalimia watu Diba.
Asante sana waziri. Hamjambo. Mi sina mengi ya kusema isipokuwa kutoa shukurani zangu kwa vile mlialikwa na mkafika. Mnaweza alikwa mahali kwingine na mkose kufika. So wale wote wametoka ward zote za Kabete, karibuni sana hapa Uthiru. Na pia sisi tukienda ward zenu, mkituita ward zenu tutakuja. So asanteni sana. Tukimalizia CHPs ningetaka kusema neno moja tu na wao, so tukimalizia tunaweza baki dakika moja tu. Asanteni.
Asante. Naona mjamaa wa Kifagio amefanya kazi vizuri sana na ako na kijana yake hapa. Haya, salimia watu. Umefanya kazi.
Yes. Hata mimi ni kumsalimia na msalimia sana na namrudishia shukrani kwa vile mmeweza kuungana pamoja na sisi wakati tunafanya usafi, na hivyo ndivyo tunasema community ni ya muhimu, tushirikiane na county ndio tuweze kung'alisha Uthiru yetu, na tukiwa tumeshirikiana pamoja tutaweza kung'alisha Uthiru yetu tukiwa pamoja. Asanteni.
Sawa. Mwendia, unaona pale hatukufika pale sasa katika Nairobi na Kiambu. Organize between the two of them. Tukiona kutoka hapa kwa hii nini? Tunahitaji hii embankment, hii mawe hii. Kuna watu wanatoka both side wa mikokoteni. Hapa ni uchafu baya sana. You can't even imagine your Nairobi. Ya Nairobi imefika wapi? The other side. Where? Up to where?
Hizi barabara mbili ziko
Yeah, but paka pale 87 kwa ile nini? Kwa ile shell. Unaona ile shell?
Your shell, some of them in Nairobi, I think they are voters there. Why don't you have a one day? You organize one day, even your staff of Nairobi, the one that work here, you work on that. But what I want you to do is to develop an information system. Ile unaweza communicate na huyu vile inafanyika. Tuko pamoja. I think that nani, Kibaki na nani, nataka na Kifagio msaidiane hapo. Hapo kuna uchafu mbaya sana every other day, even if you try. Tukienda the other side of Nairobi is very bad. Na hatutaki kusema ni Nairobi na Nairobi throughout. Na ako hapa. Sawa sawa. You have exchanged whatever, exchange phones with her so that you can be calling. Namalizia na kusema asante sana. Tubarikiwe sana.
Waziri Kang'ethe Mburu.
Wakaaji wa Uthiru, mko wazima na watoto wetu wako wazima. Yangu ni kutoa shukrani sana kwenu kwa sababu mmejitolea mje Mhanda tusafishe mji wetu wa Uthiru. Hii ni mambo ya maana sana, na kama mimi nikiona hawa ndio leaders of tomorrow, na wao ndio watatuongoza kesho, na ndio viongozi. Tukiwaonyesha hii, inaonekana tunaleta mfano mzuri. Hata saa ile nilikuwa nakuja nimesikia ile tabia mtu ataanza akiwa mtoto, mnaona ndiye yeye hupaswa anaendelea naye. So mimi nina furaha sana tena, ninaona kina mama wamejitolea mhanda. Mimi nimechelewa kidogo kwa sababu nilikuwa na mheshimiwa hapa aliniambia nisije nikaingia hapa kama yeye hayuko, na mimi nimejaribu kumshika asubuhi, sikuweza kumpata, hata Kibaki nimempigia. Kwa hivyo ndio nikachelewa kidogo, lakini niko gangari, tutashikana pamoja na tutaendelea vizuri, na mimi najua Uthiru itang'aa. Ni mji tunapenda sana, na tunajua Uthiru ndio itakuwa ya kwanza katika Kabete kuwa kama kutakuwa na status ya kupandisha hii town, vile mko wengi, vile kuna maendeleo inaonekana ndio inaanza.
Meneja wa wadi Bwana Kibaki.
Hamjambo tena. Mimi naitwa Kibaki, ward manager Uthiru, na pia mimi ni kusema vote of thanks watu wa CHP, Climate Change, watu wa Kifagio, Nyumba Kumi, nyinyi wote na pia vijana hapa Uthiru. By the way, ametufanyia kazi mzuri sana. Na leo tu ilikuwa ile tu kianzo tu. Tuendelee hivyo hivyo na najua tutafanya mambo mengi sana. Nikimalizia, pia waziri alikuwa ametupromise pale hii timu ya Uthiru Mazingira Watch na Climate Change tungetaka kukuwa na sasa ile training mzuri mambo na environment, na pia tuliongea pia na watu wa Nairobi ndio tukuwa na hiyo collaboration. Asante sana.
Meneja wa manispaa Bwana Paul.
Asante sana watu wa komiti ambayo iko hapa inaitwa Uthiru Mazingira Watch, tunawashukuru sana, tuseme tumefurahia sana. Leo imekuwa siku ya kufana sana. Pia tuko na watu wanaitwa Wamatangi Foundation. Asante sana kwa sababu mmekuwa pamoja na sisi, tunataka kuwashukuru sana. Tuko na watu wanaitwa CHP. Asanteni sana watu wa CHP kwa sababu ya vile mmejitolea, mko pamoja na sisi. Tunaona kwamba rangi sasa leo imebadilika, tumeweka green plus blue, inaonekana ikiwa mzuri sana. Kwa hivyo mimi niseme sina mengi kwa sababu ya vile mmejitolea. Sisi tunataka kuwahakikishia kama municipality tutakuwa tukikuja pamoja kila wakati. Tunakuja hapa Uthiru, tunahakikisha ya kwamba tumewapaweka pakiwa pasafi, kwa sababu sitaki kupreempt maneno ambayo pengine waziri wetu angependa kuyaongea. Wacheni nimkaribishe hata yeye aseme jambo na pia atufungie. Asanteni sana kutoka kwa roho zetu, tunawaambia asanteni sana. Timu ya environment yetu ambayo inafagia kila siku ikiongezwa na environment officer, supervisor, wale watu ambao wanafagia kila siku, mjue ya kwamba sisi mko kwa roho yetu na tunawasupport sana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Waziri wetu karibu sana.
Afisa wa mazingira Bi Wangari.
Habari yenu? Mimi naitwa Wangari, Environment Officer, ningesema Uthiru, Kabete. Sasa ni Uthiru. Thank you so much for everybody who came. I appreciate you all. Na mkuje next time.
Kuja tu kutoka Nairobi.
Na mratibu wa kaunti Mchungaji Muhindi.
Naitwa Pastor Muhende, Liaison Officer upande wa Kabete. Nimeshukuru sana kwa vile mmejitolea. Mungu ambariki sana. Next month tutafagia 26th of April. Waziri tulisema tutafagia everybody now, maana tuko na mashinani huko. Kwa haya machache, Mungu ambariki. Chairman wa
Pia Tulipata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wakusanyaji wa taka wa kibinafsi kama vile Bwana Kifagio na Bwana Mungai na wengineo.
Hii mafundisho ni ya kufundisha watu wa biashara. Eti wakati mwingine wakiwa wako na sengine uko na shop yako hapo, hufai kutupa takataka kwa mtaro wa maji. Sababu wakati mvua itanyesha itaenda kufunga mitaro kule mbele, na hiyo ndio nasikianga imesababisha watu wamesombwa na maji. Tuko pamoja, juu mitaro itakuwa imefungika. Sasa tunafanya hivi, tunafagia pia tukiwaambia. Juu kuna lori tunatumiangwa na county inakuja inapitia huku Uthiru mara mbili kwa wiki. Wasubiringi ile gari wakati imefika ndio wanawekelea mzigo wapi? Pale. Lakini wasikuwe wanaweka mtaro kwa mto, kwa mitaro hii ya maji ndio itaenda kuzuia. Tuko pamoja? Na kitu ingine, tuko na vijana wale tunataka tuchague. Wao vijana wamechaguliwa na community, watachaguliwa na wasee wa nyumba kumi, watachaguliwa na ofisi ya MCA na chief pale pamoja na county ikiwa pamoja. Ndio kabla lori ile lori iweze kufika, watakuanga wanaikuta stage wakati inaingia Uthiru, ndio wanaweza kuicontrol. Pitieni hapa, chukueni huyu mama anasemanga amuoni, chukueni hii takataka ya mtu wa hoteli anasemanga aoni lori. Ndio at least wakati imepepa, wakati imepita, wasipaki wakisema lori ya county inakujanga lini na hatuionangi. Tuko pamoja? Kwa hivi tumeongea mzuri sana na waziri na tukasema hiyo mpangilio ni mzuri na iendelee, na hiyo mpangilio inakuja kuchange Uthiru. Uthiru tumekuwa tukisema ni Uthiru, sijui wengine wanasemanga ni slum. Sababu ya vile uchafu inakuwa mingi, tunataka kuipandiliza. Ule mtu alikuwa amedesign pale Loreso, tumeongea na yeye tukamwambia ako kaplani alidesign Loreso akalete huku, ndio tunataka Uthiru ikue Loreso, ikue kule mnasemanga inaitangwa nini huko, mastate hizo kubwa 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 ziko na mipangilio mzuri. Hivyo ndivyo tunataka Uthiru ikue. Halafu tukaambia waziri hapa Uthiru tuko na milango ngapi? Tuko na milango 4 ya kuingia Uthiru. Tuko na ndumbo ile, tunataka bins yenye ni kubwa yenye itakuwa inawekwa pale, ndio lori inakunjia pale. Tuko na ingine hii njia ya kutokea Uthiru Gisagi inaenda inatokea Corporation. Hiyo nayo tunataka bins hapo kwa mlango. Tuko na ingine inatokea pale 87. Tunataka bado bins hapo. Ndio in case wakati lori haijafika na wewe takataka yako ishakuwa mingi, either pale unawekanga usanja, utakuwa unaenda unaweka pale. Ndio tunakuwa kila wakati tuko safe na tuweze kuzuia mitaro yetu iache kufungwa na takataka.
Pamoja na shule za Uthiru Primary na Patmos Academy ziliweza kuhudhuria.
I'm telling those people who are at home watching, they come to join us because it's fun and it's the way to respect our community.
Thank you very much. Thank you very much. Continue doing that, and we really appreciate your efforts in this. Thank you.
We have seen it wise to join the community and the society at large to be able to maintain the environment and to make sure the environment is clean. Because a clean environment also there will be also there will be also we shall be also having a very nice place for everyone to be able to stay. Yeah.
Mkuu wa eneo na wanajamii kwa ujumla nao walihamasika kushirikiana kikamilifu. Wakazi wa Uthiru waliungana bega kwa bega kuhakikisha mitaa yao inang'ara, wakifanya kazi kwa moyo wa kujitolea. Kazi hii si tu ya kusafisha mazingira, bali pia ni hatua ya kukuza mshikamano wa kijamii na kuonesha uwajibikaji wa pamoja kwa afya na usafi wa umma. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kila mmoja aliyeshiriki, hususan serikali ya kaunti, kwa kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha shughuli hii inafanikiwa. Hakika, methali husema kidole kimoja hakivunji chawa, na kwa ushirikiano huu wa dhati, wadi ya Uthiru inasonga mbele kuwa mfano bora wa usafi na utunzaji wa mazingira. Naendelea kuhimiza jamii kushiriki kwa wingi katika usafi wa kila mwezi, kwani mazingira safi ni afya bora kwa wote. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.
Clean environment. Clean environment. For a great Kiambu. For a great Kiambu. God bless Kiambu. God bless Kiambu. Thank you.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele Ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.